Tupo na Mchome Mapovu, ametoka kutazama mchezo na sasa hivi anaonekana mbona kama yuko tu kwenye mudi nzuri hivi. Mchome, mambo vipi?
Bana shwari ndugu yangu.
Mbona kama na katabasamu fulani hivi. Hebu tuambie umekionaje leo mechi?
Mechi ilikuwa tough sana. Hey. Aya, ilikuwa ni mechi tough, ilikuwa ni mechi ya mbinu, makocha wameonyeshana uwezo, mwenye uwezo mkubwa zaidi kapata matokeo. Ilikuwa ni mechi ya kimbinu, mechi ya quality, mechi yenye ubora kiukweli. Yanga wamedeserve kushinda kwa sababu mbinu za mwalimu zimefanya kazi. Ya, mbinu za mwalimu zimefanya kazi, wana deserve kushinda.
Hivi ulitoa ahadi gani?
Nilisema Simba akishinda mimi nasafisha uwanja. Nilikuwa na uhakika mtaani kwangu kuna makocha, kuna walimu, mtaani kwangu kuna wachezaji, kuna full squad. Kwa ahadi nilotoa nilikuwa na uhakika. Wachezaji hawako serious. Unamtoa namba 6 Sadio Kanouté, unamweka namba 9 awe forward. Angalia aina ya magoli aliyokuwa anakosa. Ya wazi kama matatu anapiga nje. By the way, hii ni usajili mbovu tuliofanya hawa forward. Ndio maana unapelekea si bado tuna struggle sana kwenye matokeo. Ya, kikweli inauma. Inauma, ni mpira unaumiza, lakini sasa utaumia mpaka lini? Tuwape maisha na nafasi ya kuamua katika mioyo yetu. Ukiweka hizi timu utashindwa kufanya vitu vingine vya msingi.
Kwa matokeo haya yamekuumiza kiasi gani?
Yanaumiza. Mimi matokeo yalioniumiza sio haya. Wewe kufungwa na Yanga unaumia nini baba? Kusare na Ihefu, kutolewa na Mashujaa, mimi ndo niliumia. Sasa Yanga unafungwa na Yanga unaumia nini? Yaani unafungwa na Yanga unaumia. Hebu kuwa serious. Yanga hii hamna, ni kawaida, wana quality, wamewekeza vizuri. Kwa hiyo huwezi kuumia.
Wamekuzidi kila kitu.
Yanga anatuzidi, sasa ametupiga nje ndani. Yaani football tuache unafiki. Tusajili wachezaji wazuri jamani. Otherwise tutaendelea kufungwa hivi hivi, tutalalamika hivi hivi. Msemaji ametuambia mwenye moyo mgumu aje uwanjani. Yaani kodi amewawekea hadi kodi mezani, amuelewi maana yake ni. Kwa mimi nilikuja naamini kabisa hii mechi imeisha. Kinachosubiriwa ni dakika 90, Yanga achukue alama 3 aondoke zake nyumbani.
Wewe kwa nini ulikuja kati ukiwa unajua kabisa hapa naenda kupoteza? Maumivu yale ya kuja uwanjani na nini?
Uwepo wangu ni miongoni mwa chachu ambazo zimepelekea goli moja kupatikana. Ile goli moja ni kwa sababu mimi nipo, nisingekuja. Mimi basi kuna please please jamani msitufunge nyingi. Jamani tuoneni huruma. Sisi ni familia yenu. Tunajua zile. Ikaisha 2-1.
Kwa unaziona nyingi kabisa.
Ah, kwani wa kwanza tupiga 5 sikikosi hiki hiki. Kwa hiyo ndio mpira mguu. Hii ni mechi ya alama hizi. Goli nyingi sio solution. Unaweza ukafungwa moja, ukafungwa mbili kama hivi. Kikubwa alama tatu, alama tatu wamepata, 9 kileleni. Oya, alama 9 anatuacha. Ubingwa tuendelee kupambana.
Matumaini yapo.
Hamna. Hamna.
Basi tena.
Basi kwa sababu tuna mechi nyingine na Azam, na Azam amekaza. Azam amekaza. Azam sio mwepesi. Kwa sidhani.
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili ya kwetu, hatuwezi kwenda sisi shirikisho. Nafasi ya pili ni ya kwetu. Azam hawezi kututoa pale, tutauana. Azam hamna, Azam hawezi kukaa nafasi ya pili.
Kama anakuja moto hivi.
Hatuwezi sisi kukosa kushiriki kwa sababu msimu huu hamna shirikisho, ni klabu bingwa na EFL. Sasa tukose jamani Simba hii? Haiwezekani, tutapambana na Azam kwa vyovyote, tutakaa nafasi ya pili.
Kwa nafasi ya pili ndo alternative iliyobaki kwa Simba.
Iliyobaki kwa sababu Yanga ametuacha point 9. Ima tufikirie Yanga afungwe game 3 na Yanga game 3 amezimaliza. Huwezi kushindwa kumfunga wewe utegemee labda Mtibwa ndo akamfunge au Geita Gold akamfunge, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nadhani nafasi iliyobaki kugombania nafasi ya pili.
Shida iko wapi Simba?
Shida bado kwenye usajili tunasuasua, hatujapata wachezaji wazuri. Yaani wachezaji wazuri bado hatujawapata. Unajua watu wanalia na viongozi, sasa viongozi wafanyeje? Pale ndio wamesajili wamemaliza. Kuna makosa mengine mtu unakosa goli unajiuliza sasa kiongozi aingie yeye akacheza. Wewe na golikipa unapiga pembeni. Sasa kiongozi akafanya. Ndio hivyo.